Machache katika kitabu cha Nehemia. Kitabu cha Nehemia sura ya 4. Nina neno la Bwana pale, nalo linaitwa KUUTUNZA WOKOVU. Sema amina. Wokovu. Kutunza wokovu. Mlango wa 4 anaanza ule mstari wa kwanza na ilisema hivi: Ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhibika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi akisema mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria, akisema, Wayahudi hao wanyonge watafanyeje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni kuwa karibu naye akisema, hiki wanachokijenga yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho, wala usiwasema amina. Mnanielewa pendwa wangu, ya kwamba mwanadamu amewekwa kama mboga za wenyewe. Wanawatafuna watu wa Mungu kama vile mikate. Nimekuwa shahidi kwa kitambo nilichoishi duniani. Nimeona watu wakiteswa. Nimeshuhudia mengi ya mateso ya watu na nimeshuhudia mengi ya kufufuliwa kwa watu, kwa sababu Bwana yupo. Sasa bahati mbaya sana katika kipindi hiki, ujio wa Yesu aliyokuja Yesu, maana hiki kinaitwa kizazi cha Yesu. Amina. Yesu hajamlazimisha mtu kupona, anatafuta hiari yake mwenyewe. Maana hata alipokutana na wenye shida aliwaambia, je, ndugu wapenda kupona? Akasema ndio. Basi akasema pokea uzima. Na kama mtu angegomea, anamwacha kama alivyo. Siku moja nilikuwa ninaabiri kwenda Dar es Salaam, nikasikia mgonjwa wangu wa kujifungua yupo Ikeru, bado ameshikiliwa. Na yule mgonjwa alikuwa amefanyiwa muujiza. Babu alikuwa mjamzito wa miezi 9. Imetimia siku waende kujifungua kule Ilembula. Mama yake mzazi na mama mkwe njiani, wachawi wakaiba mtoto tumboni. Walipofika Ilembula, daktari pima sasa amemleta hani, kwani mimba zimeporomoka. Mtoto sema tumetoka naye wenyewe. Wanamuuliza binti, ulikuwa unapimwa kliniki? Ndio. Na haki hizi hapa. Sasa hakuna mtoto. Daktari bingwa. Rudi. Wakaanza kurudi na visufuria. Wamekasirika wa mama wale. Kwako. Akaambia nyama zeni ninajua. Wale wachungaji walikuwa wanajua kutabiri, lakini sio kutatua matatizo. Elisha alipofika ng'ambo ya Yordani, Mungu akamchukua, akabaki peke yake, kalia, mtu wa Mungu, baba yangu na wapanda farasi wake, Bwana unaniacha hivi hivi. Akatoa kikoi chake akamtupia, na ile haikuwa kikoi, ilikuwa ni roho maalum aliyokuwa anadumu nayo Elia. Amina. Na wote ninasemaga muwaige watumishi wanaoweza kuwapatia nguvu, wakawaridhisha nguvu za Mungu, sio kuridhishwa mapesa. Haleluya. Sio kuridhishwa elimu, mridhishwe Roho Mtakatifu.
Kwa wanaopita watokao kwa Bwana. Makofi mengi kama si. Naye akafanya hivyo anaporudi. Aliporudi akasema na ijulikane roho ya Elia iko wapi. Maji yakagawanyika, akasema kumbe have been anointed. I have been anointed. Nimekwisha pakwa upako, na ufanyie majaribio. Na ukipakwa upako usibakiage kuimba, tufanyie majaribio hata huko kwenu. Haleluya. Na mara nyingine msibaki mnalialia mchungaji, na wewe fanyia majaribio kule yatakayofuatana kumpelekea mchungaji, na wewe umeshamtibua shetani kikamilifu. Sema amina. Kumbe wale manabii Bwana, manabii wavivu, mimi nasema wale manabii wavivu, wachungaji wavivu, walikuwa wanamchungilia Elisha. Wanamchungilia Elisha. Wakasema mabwana, Elisha yule yuko transit. Sasa atakiona, atapitia wapi? Wakashangaa Elisha akasema kama Mungu wa Elia aishivyo, maji gawanyika, yakagawanyika. Wakakuta hicho kimjamaa kinavuka Bwana, kinavuka Bwana, kiko ng'ambo nyingine. Maji akayaruhusu yarudi tena. Wakasema mabwana wale 50 wote, roho ya Elia iko ndani ya Elisha, na tumwandame sasa. Sasa wanaume wale wachungaji wakawa wanakufa kichungaji chungaji, hata kama wamefeli wenyewe walikuwa wasijionyeshe kwamba wamefeli. Unajua katika makosa mabaya ni kusema wakati una njaa usemage sina njaa. Bwana utakufa. Utakufa kweli. Mimi siku moja nilikuwa nimenyanyua kiwete huyu mama nani Gehazi, mama? Huyu mtoto anasali kwenye kanisa, sitaki kulitaja, lakini ya makanisa ya wanasema wameokoka. Alipoombewa mtoto wake kupona uwete wake, yule mchungaji akachukia, akachukia kabisa. Akasema itakuwa tukuchangie upelekage hospitali, unapelekaje kwa mchungaji kuombewa? Akasema bwana ndio amenyanyukaje watu yeye? Anasema tutakutenga. Hivi kuna sababu hata ya kwenda kuagua mchawi wako ni nani? Wanakimbia mchawi. Mimi nashukuru huyu mama alisema nahama hata kijiji na nyumba na waachia, ninamfuata yule mtumishi. Akaja akapanga muda mfupi, Mungu kamjalia, kampa nyumba yake kajenga. Ili hapa nasali karibu na hospitali ya rufaa. Sasa niwaonyeshe kiwete aliyekuwa. Hata ushahidi hamwezi kutambua kuwa aliwahi kuwa. Hebu simama gani? Baba ya huyu kuwaga kiwete. Wakati alikuwa na miaka mingapi baba? Alikuwa na miaka mingapi? Alikuwa na 10. 13. Mama anabeba mjane wa watu anaanguka naye hivyo hivyo. Mtu hawana hata huruma. Hawana hata huruma wachungaji. Wachungaji, ndio maana Yesu akaja akasema, nimewakuta